Cha UPT, Urine Pregnancy Test, ni kipimo kinachotumika kubaini uwepo wa homoni ya HCG, Human Chorionic Gonadotropin, katika mkojo. Homoni hii huzalishwa mwilini na placenta baada ya yai lililorutubishwa kujishikiza kwenye kuta za mji wa mimba au uzazi. Jinsi kipimo cha UPT kinavyofanya kazi. Hatua ya kwanza ni ukusanyaji wa mkojo. Mkojo hukusanywa katika kikombe au chombo safi. Kipimo cha mkojo, kipande cha UPT strip kinachukua sampuli ya mkojo. Unaweza kupitisha kipande hiki moja kwa moja kwenye mkondo wa mkojo au kutumbukiza kwenye kikombe chenye mkojo. Hatua tatu ni kusubiri matokeo. Subiri kwa dakika chache kama ilivyoelekeza kwenye kifurushi cha kipimo. Je, ni namna ya kusoma matokeo. Mstari mmoja C huonyesha kipimo kimefanya kazi lakini mimba haipo. Mistari miwili kwenye C na T huonyesha uwepo wa HCG, Human Chorionic Gonadotropin, hivyo kuthibitisha kuwa una mimba. Vidokezo muhimu katika matumizi ya kipimo hichi. Wakati wa kutumia kipimo, kipimo kinafaa kufanya asubuhi na mapema baada ya kuamka, kwani mkojo wa kwanza wa asubuhi una mkusanyiko mkubwa wa HCG, Human Chorionic Gonadotropin. Usahihi wa kipimo cha UPT ni zaidi ya asilimia 99 ikiwa kitatumika vizuri na wakati sahihi. Matokeo yasiyoeleweka: ikiwa matokeo ni hasi lakini una dalili za mimba, inashauriwa kurudia kipimo baada ya siku chache au kutembelea kituo cha afya kilicho karibu nawe kwa vipimo zaidi. Kwa usahihi zaidi na kuelewa matokeo ya kipimo chako, ni muhimu kufuata maelekezo ya mtengenezaji wa kipimo husika. Asante. Kama utakuwa na swali lolote, andika kwenye comment. Usisahau kunifollow, bonyeza alama kujumlisha iliyo kulia kwako.